Suleiman Jafo. Nataka nimtafute Comrade Suleiman Jafo nimkabidhi changamoto hii na aone namna bora ya kutusaidia. Nimtafute Comrade Jafo atusaidie namna bora ya kushughulika na changamoto. Kiongozi, habari za muda huu? Pole na hongera kwa majukumu, heri ya mwaka mpya.
Bwana, nashukuru sana kiongozi wangu bwana.
Unisamehe na kushtukiza ndugu yako, tupo kwenye kipindi cha Papo kwa Papo, tuko live katika televisheni ya Channel 10.
Ndio kiongozi.
Sasa kipindi kinaruka kila mwisho wa wiki siku ya Jumamosi, tunakusanya kero na tunaziwasilisha kwenu. Na wiki hii tumepata changamoto, wananchi wengi wameeleza kusikitishwa na huduma za usafiri wa mabasi yaendayo kasi, yale ya mwendokasi ya BRT Dar es Salaam. Wanasema mfano asubuhi kutokea Kimara kuja mjini, mara nyingi mabasi huwa hamna kabisa wakati mwingine. Lakini pia wanachoshangaa ni kwamba wakiwa wanatoka mjini kwenda maeneo ya nje ya mji mpaka Kimara, mabasi mengi sana yamepaki na ni kama hayafanyi kazi kule katika eneo la kituo kikuu cha Gerezani. Sasa nilizungumza na Comrade Chamriho, waziri wetu wa uchukuzi, akasema yeye yupo kwenye regulation, lakini hili usimamizi wa kisheria wa jumla, lakini hili liko kwako.
Ndio.
Nikasema nikushtukize, unisamehe, utusaidie kujua kama kuna kauli yoyote ya serikali au mnalitazamaje jambo hili, kwa sababu wananchi wamelisema.
Kwanza nikushukuru kiongozi, niko Kigoma sasa hivi kikazi.
Oh, hongera sana na pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana. Ni kweli, kwanza jambo la kwanza tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake mapana sana katika kuhakikisha kwamba anawapatia huduma bora wa Tanzania.
Asante sana. Ndio.
Na ni kweli huduma hii ya mabasi yaendayo kasi imekuwa na mafanikio makubwa sana katika nchi yetu pale ilipoanza mpaka hivi sasa naweza kusema.
Ndio. Ndio.
Na changamoto ya upungufu wa mabasi ni kweli, unajua, kwa sababu usafiri huu ulipoanza ni kwamba lengo kwamba katika ile laini ya kwanza ilitakiwa mabasi 305.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati shughuli inaanza kuoperate ilibidi tuanze kutumia ile interim service provider, mtoa huduma kwa muda, ambao tulipata taasisi yetu ya DAT, ya UDART ndio inaweza kutoa huduma hizo.
Ndio. Ndio.
Sasa wao wameanza na mabasi 140.
Ndio.
Sasa kama mahitaji mabasi 305, lakini kama mabasi ambayo katika interim service provider mabasi 140, maana yake tuna operate nusu ya idadi.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu tuelewe wa Tanzania kwamba mwanzo idadi zilivyoanza wasafiri 70,000 walikuwa wanasafiri kwa siku.
Ndio.
Kwa vile mradi huu umekuwa na manufaa makubwa, mtu anasafiri kwa muda mfupi kutoka mfano Kimara kuja Posta au kwenda Gerezani au Kariakoo, ndani ya dakika 40 ameshafika na anaenda kufanya kazi yake.
Ndio.
Inaonekana kwamba watu wengi sasa wamependa kutumia usafiri huu.
Sawa sawa.
Idadi ya wasafiri wameongezeka kutoka 70,000 kwa siku mpaka wamefikia watu 350,000 mpaka 400,000 kwa siku.
No. Aya, ndio.
Kwa hiyo kwanza hii tujivunie kwamba ni mafanikio makubwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo sasa bahati mbaya katika mabasi haya 140 yanayo-operate leo hii kuna mabasi karibuni, kama nimepata taarifa wataalamu wangu, kila siku napata taarifa kwa wataalamu kutoka kwa injinia wangu Rwakatare ambaye anasimamia mradi huu, ananipa taarifa leo hii tulikuwa na upungufu wa mabasi karibuni 30 ambayo yalikuwa na matatizo.
Ndio. Ndio. Mhm.
Sasa mabasi haya mara nyingi sana huwa yenye matatizo huwa tunapaki katika zile baadhi ya vituo ambavyo viko vinne, aidha kituo cha Kimara ama kule Kivukoni ama gerezani hapa.
Mhm. Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya haya mabasi sasa hivi sehemu moja tu ambayo ni mabasi yanaweza kufanyiwa service hapo maeneo ya gerezani, maanake pale eneo la Jangwani lina changamoto kubwa.
Ndio. Ndio.
Sasa wenzetu wa UDART ambao hawa ndio tumewapa jukumu la kutoa huduma ya usafiri, kwa taarifa ambayo nimepata ni kwamba wameagiza vipuri kule kurekebisha ile mabasi 30 yanaonekana kwa eneo gerezani, ambao ndio kuna karakana ndogo baada ya pale Jangwani karakana yetu kupata changamoto kipindi hichi cha mvua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna matarajio kwamba si muda mrefu sana, nimewaagiza kwamba wahakikishe hawa UDART hivyo vipuri vinafika haraka, angalau yale mabasi yaweze kuweza kutoa huduma vizuri, yaweze kurekebishwa na kuweza kutoa huduma vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini hata hivyo, huo ni mpango wa muda mfupi, lakini mpango wa muda mrefu Watanzania wafahamu kwamba lengo letu ni kupata mtoa huduma wa moja kwa moja, na mchakato wa manunuzi watu walishuhudia katika vyombo vya habari, hasa hususan magazeti, ikitafuta watu, ikitangazwa tenda kwa ajili ya mtoa huduma moja kwa moja ambao tutapata mabasi 305.
Mm. Ndio.
Ina maana kwamba kero hiyo ya usafiri itakuwa imeondoka kabisa.
Mhm. Okay.
Na sasa hivi wataalamu wetu wako katika mchakato Nani, utaratibu umeenda vizuri na iko katika stage sasa, manunuzi imeshafanyika, kwa hiyo iko katika stage ya kiserikali, michakato ya ndani ambayo tunaamini kwamba si katika miezi mitatu minne ijayo atakuwa amepatikana mtoa huduma moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kero ya usafiri kabisa itakuwa imeondoka kabisa ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam katika mabasi ya mwendo kasi.
Katika muda wa miezi?
Kwa hiyo kati ya miezi 3 mpaka 4 hapa kati, kwa sababu kuna mambo mengi ya kisheria lazima yakamilishwe.
Ah, okay, sawa sawa kabisa.
Yeah, kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya hapo hii kero tunaiona sasa hivi itakuwa imeondoka kabisa, sababu kutakuwa na mabasi 305 kama upembuzi yakinifu ulivyohitaji idadi ya mabasi na 305 ambayo itaoperate katika ile laini moja tu pekee yake sasa hivi inayofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini ina maana kwamba baada ya huu mradi sasa, sababu tunajua kwamba tuna extension ya huu mradi katika eneo la Mbagala, watu wanaona kazi kubwa sasa hivi kandarasi.
Ndio.